Mheshimiwa mgeni rasmi, mkataba wa pili ambao unakwenda kufanyika katika mkoa wa Kahama ni huu ambao utashuhudia utiaji saini wake, ambao ni ujenzi wa stendi kuu ya Mbulu ambayo itakuwa ndio stendi kuu ya mabasi makubwa ya katika eneo la katika wilaya hii ya Kahama. Lakini pia tuna soko la Sango, alafu pia tuna Zongomela, kule kuna ujenzi wa zile barabara, lakini pia kuna stendi ya mabasi pale, mini bus stand pale Zongomela, pamoja na soko dogo kwa ajili ya wafanyabiashara katika eneo lile. Mkandarasi anayekwenda kusaini mkataba huu anaitwa Sihotech Engineering Company ikishirikiana na kampuni ya AMJ Global Mat Construction Contractors Company Limited kwa gharama ya shilingi bilioni 27 milioni 439 647,165. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kujulishe tu kwamba bahati sasa Kahama tumepata bahati kwamba mkandarasi anayekwenda kujenga haya masoko pamoja na stendi ni mkandarasi mzawa, ni kampuni ya Kitanzania, na tunaamini kutokana na historia ya uwezo wake atatekeleza kazi kwa wakati kama ilivyopangwa, na mkataba huu ni wa mwaka mmoja, unatarajia kuisha mwezi Disemba mwaka 2025. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaye pia mtaalamu mshauri anayesimamia kazi hizi ambaye ni kampuni ya Nimeta Consult ikishirikiana na kampuni ya NIB Plan Consultants. Na kwa ufupi nieleze tu vitu ambavyo vinakwenda kuongezeka katika maeneo haya ambayo nimeyasema. Tukianza na soko la pale stendi ndogo ya Zongomela, kwa sasa hivi kuna kwenye soko peke yake kuna wafanyabiashara 58, na tunatarajia baada ya soko kukamilika kutakuwa na wafanyabiashara 200. Kwa hiyo facility itakayojengwa itaweza ku accommodate wafanyabiashara 200 badala ya wale 58. Lakini pia kwenye stendi ndogo kwa sasa hivi wafanyabiashara waliopo ni watu 160, tunategemea kuongeza kufikia 184. Kuna vizimba 58 kama nilivyosema, vitafika vizimba 200, lakini pia kutakuwa na eneo la migahawa 60 ambayo itajengwa tofauti na hii. Hii ni kwa ajili ya mamalishe. Kwa sasa hivi wako 40, tunategemea waongezeke wafike 60. Lakini pia kutakuwa na kituo cha polisi. Mapato katika eneo lile kwa sasa hivi tunakusanya milioni 11 na laki saba na sitini, lakini tunategemea yaongezeke kufikia milioni 31 na laki mbili. Kwa upande wa kituo cha mabasi makubwa cha Mbulu, kwa sasa hivi wafanyabiashara walioko ni 400, tunategemea baada ya ujenzi wafikie wafanyabiashara 700, na vibanda vya vidogo vidogo vitakavyowekwa kwa sasa hivi viko 142. Kutokana na design tulioifanya tunategemea viwanda hivi vifikie 204, na pia kutakuwa na kituo cha polisi. Mapato katika eneo lile kwa sasa hivi ni milioni 189 na laki saba hamsini na tatu elfu na mia sita, na tunategemea yaongezeke kufikia milioni 470 na laki nne. Kwa upande wa soko la Sango kwa sasa hivi kuna wafanyabiashara 602, lakini tunategemea kuongeza kufikia wafanyabiashara 802. Vibanda vitakavyowekwa kwa sasa hivi kwa vibanda 300, tunategemea baada ya kukamilika ujenzi viwepo vibanda 452, na vizimba vya biashara vilivyopo sasa hivi ni 230, tunategemea vifike 350. Mapato kwa sasa hivi hakuna, lakini tunategemea kukusanya mapato yasiyopungua milioni 258 na laki tisa na sitini baada ya kukamilika kwa ujenzi. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba kuwasilisha na tupo tayari kwa ajili ya maelekezo. Asante sana.
Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa ile hamu, kiu na tamanio la wanakahama kuona tunasaini mikataba ile, muda umewadia. Tatu, 2, 1. Makofi mengi sana na vigelegele. Tanzania oye! Sasa vitabu vile vimefunguliwa rasmi, ama mikataba ile sasa iko tayari kwa ajili ya kusainiwa. Inaonyeshwa na mkabidhi mmoja mkataba ule Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kuonyesha sasa hii ndio inakwenda kumaliza kiu ya stendi, soko, si ndio? Hapa Kahama. Naomba tupige makofi mengi sana. Kahama oye! Shinyanga oye! Tanzania oye! Asante sana.
Inapendeza, anatekeleza, inapendeza, anatekeleza. Makofi kwa Samia, piga makofi. Makofi kwa Tanzania, piga makofi. Makofi kwa Suluhu, piga makofi. Makofi kwa CCM, makofi. Sasa bendera juu, bendera juu, Samia juu, CCM juu. Na bado tupo naye, tunaenda naye, tunadunda naye, tunatamba naye. Sisi hapa nani? Waambie nani? Sisi hapa nani?
Naomba tupige makofi mengi sana sana sana. Kahama oye! Shinyanga oye! Tanzania oye! TAMISEMI oye! Yes.